Filipi sura ya pili mstari wa 8 hadi 11, Biblia inasema kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tuombe. Baba mwenye nguvu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, umetukusanya mahali hapa asubuhi ya leo ili kujifunza maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu nasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Mungu mwenye nguvu, Bwana, tumekusanyika mahali hapa ili Bwana useme nasi, ili Bwana utufundishe maneno yako, ili Bwana utuonye kupitia maneno yako katika jina la Yesu Nazareti. Bwana mabwana, sema nasi, zungumza nasi, fungua ufahamu na akili tupate kukuona Bwana ukitembea nasi wakati huu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, na kataa mapepo na ukamata ufahamu na akili kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya yote nayafunga katika ulimwengu wa roho, na tiisha kila elimu iliyo kinyume na mamlaka ya Mungu wa mbinguni ikashindwa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, katika damu ya mwana kondoo. Bali Mungu wa Israeli, ninakuomba utawale mahali hapa, tukauone msaada wako na nguvu zako sawa sana utukufu wako. Baba, asante kwa wema wako na kwa nguvu zako, nikiamini Mungu utasema nasi, nasi tutauona mkono wako katika jina la Yesu Mnazareti aliye hai. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tutaenda kujifunza somo letu linasema unyenyekevu na utii. Andika tu hivyo kwamba unyenyekevu na utii. Amina. Unyenyekevu na utii. Unyenyekevu na utii. Kwanza kabisa tumeona kitabu cha Wafilipi kimetuambia sura ya 8 mpaka sura ya pili mstari wa 8 mpaka ule wa mstari wa 11. Hapa inamwongelea Bwana Yesu kwamba kipindi Bwana Yesu anapitia kwenye dhiki, kwenye adha, anapigwa na nyanyaswa. Haleluya. Alinyenyekea hadi mpaka akafikia hatua ya kufa. Sio kwamba Yesu alikuwa hana nguvu za kuwapiga wale watu, alikuwa na nguvu na alikuwa na uwezo. Ndio maana ukisoma maandiko pengine tunaona kwamba kuna siku alimkamata aliposimama Karuni akaanza kuhubiri, akahubiri. Amina, amen. Kuna siku alimkamata akampeleka kwenye taka, wanataka kumwangusha chini ya mapango huko, lakini aliwapiga upofu akapita katikati yao. Kwa hiyo angekuwa hana nguvu ile siku angeweza kumwangusha kwenye pango. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini pia tukisoma maandiko pengine tunaona walipokuwa wanamtafuta akawauliza akasema, mnamtafuta nani? Wakamtafuta, wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Yesu yeye mwenyewe alisema ni mimi hapa. Aliposema mimi hapa, wote waliangukiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu alikuwa na nguvu za kuwapiga wale watu, lakini ilibidi kunyenyekea kwa sababu wanadamu wapate kufanyaje? Kukombolewa. Amina, amen. Apate kukombolewa. Asingekuwa na unyenyekevu, sisi tusingeweza kumwamini hadi leo, wala tusingeokoka. Lakini unyenyekevu wa Bwana Yesu ndio uliotufanya sisi tupate kukombolewa hadi leo tunapata kumwabudu Bwana Yesu. Amina, amen. Kwa unyenyekevu wa Bwana Yesu ndio ulifanya kwamba jina lake linakirimiwa au linapewa uwezo kupita majina yote, linapewa nguvu na mamlaka kupita majina yote. Kwa lugha nyingine, tukirudi nyuma, mtu yoyote ambaye sio mnyenyekevu, ambayo hana utiifu, sio mnyenyekevu ndani ya moyo wake, Mungu kumuinua inakuwa ni vigumu sana, wala Mungu kumweka juu ya wengine inakuwa ni vigumu sana. Amina, amen. Mpaka ndani mwaka humo unyenyekevu, unyenyekevu ambao utakupelekea wakati mwingine unatakiwa kupigwa kwa ajili ya Yesu, unatakiwa kutukanwa kwa ajili ya Yesu, unatakiwa kusema mabaya kwa ajili ya Yesu, lakini ni kunyenyekea ili yote hayo yakupate, ili upate kuongoza watu wengine au upate kuwa Mungu akuweke juu ya mamlaka ya kwake. Amina, amen. Lazima utatukanwa, lazima utafezeshwa, utadhalilishwa. Lakini unapokataa kudhalilishwa au kutukanwa kwa ajili ya Yesu, kupigwa kwa ajili ya Yesu, ndani mwako kunakuwa hakuna unyenyekevu. Amina.
Hakuna, maana yake unakuwa na roho ya kiburi. Kwa mfano, unakuta mtu anakutukana, yaani anakutukana na wewe unamtukana. Baada wewe angekutukana ungetakiwa kunyamaza. Amina, amen. Utakiwa kumrudishia tusi. Bwana Yesu alipokuwa anatimua mate, anapigwa fimbo, akurudisha fimbo wala akurudisha yale mate. Haleluya. Kwa sababu alikuwa sio kwamba sisi walokole kwamba hatuna nguvu za kupigana, kwamba mtu anaweza akakutukana wala hata usimpeleka hata ofisini. Tuna nguvu kabisa kwenda hata ofisini kushtaki. Haleluya. Lakini kwa nini hatuendi? Ni kwa sababu tunatafuta kunyenyekea katika uso wa Bwana ili Mungu apate kutukuza siku ya mwisho tupate kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiponyenyekea ukashtaki, yaani mlokole ambaye anakaa na kesi kesi huku mahakamani, mbingu anaweza asipate. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema yani kwamba tunashtakiana mbele ya watu ambao wasio haki, mbele ya mataifa. Mungu waga hapendi mlokole kupeleka mashtaka kwa watu ambao hawajaokoka. Amina, amen. Hapendi. Unapomuona mlokole unaenda ofisini unashtaki mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, yani Mungu anakuona hakuna kwa hakuelewi. Unatakiwa adha zako na dhiki zako mletee yeye. Haleluya. Umefanywa mabaya, mletee Yesu. Funga, omba, mtafute Mungu kwa bidii. Ana uwezo wa kufanya kabisa hata yule adui wako akafika hatua akabadilika. Amina, amen. Mtu amekunyang'anya shamba, mtu amekunyang'anya mali, amekufanya chochote, utakiwi kwenda kumshtaki, wewe ndio umshtaki mbele za Mungu. Mungu ana nguvu kuliko mahakamani ya serikali. Haleluya. Mungu ana nguvu kuliko viongozi wa serikali, lakini wanadamu tunataka kutumia akili zetu. Sasa Mungu waga hapendi mlokole kwenda kushtaki mahakamani, anataka uje umtweke yeye fadhaa zake. Amina, amen. Mtwike yeye fadhaa zako ambazo unapitia magumu, changamoto, adha. Mwambie Mungu, wewe ndo unajua haki yangu iko wapi. Unamlilia Mungu. Amina, amen. Unamlilia Mungu mara kwa mara. Shangaa yule ambaye amekudhulumu siku moja anakuambia, ndugu yangu, njoo pokea ile yako Bwana. Amina, amen. Maana anakuwa anasikia hukumu ile moto, ule moto anakuwa unamhukumu. Unapozidi kuomba mbele za Mungu, Mungu anampelekea hukumu. Amina, amen. Anampelekea hukumu, hatimaye shangaa ule mtu anageuka. Kwa hiyo Bwana Yesu alinyenyekea mpaka mauti ikampata. Kumbe kuna wakati mwingine walokole lazima tunyenyekee. Kuna wakati mwingine kila mtu hapa atakufa kivyake. Haleluya. Unaweza ukauawa kwa ajili ya Kristo, lakini hutakiwi kuogopa kifo. Hata wakija na mapanga, wewe nyenyekea tu wakukatekata ili uende wapi? Uende mbinguni. Amina, amen. Ukisema mimi hamuna, niko tayari, mimi bora niache wokovu tu msinikatekate, basi Yesu na yeye anakuacha. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na unyenyekevu kabisa ndani ya mioyo yetu, unyenyekevu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu tutaenda kuangalia utii, nini maana unyenyekevu na maana ya utii. Kuna tofauti kati ya kunyenyekea na kutii, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu ambavyo vinalandana, vinafanya kazi kwa pamoja, lakini ni vitu ambavyo viko tofauti. Unyenyekevu na utii ni tofauti. Haleluya. Unyenyekevu ni kusikia sauti ya Mungu. Unyenyekevu ni kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa mfano kama hapo ulivyo uko umenyenyekea. Amen. Kinachokutoa nyumbani kuja kanisani kwa sababu ndani mwako una roho ya kunyenyekea. Amina. Umenyenyekea hapa, ndio maana uko mahali hapa. Unyenyekevu. Umekuja, umetoka nyumbani, umeacha kulima, umeacha chakula, umeacha kila kitu, umesema mimi Bwana ngoja niende kusikia sauti ya Mungu. Amina, amen. Niende kusikia neno la Mungu. Huo tayari ni unyenyekevu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unyenyekevu ni kusikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kitabu cha Isaya ile sura ya 61. Isaya 61. Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Haleluya. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Isaya alikuwa akiyatabiri au alikuwa akiyasema, akisema Roho wa Bwana u juu yangu na amenituma kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa, kuwaganga waliovunjika nini moyo. Hii Isaya anapoiongea hii, anaiongea akiwa nje kwenye mikutano ya hadhara. Amina, amen. Roho wa Bwana u juu yangu, amenituma ili kuhubiri injili kwa wanyenyekevu. Amen.
Sasa hili neno linaonekana kwamba ni kazi iliyofanyika nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Amen, amen.
Amen.
Sasa unapokuwa unahubiri mtaani au umeweka mkutano hivi, mmepanga vyombo vyenu, kwaya zimekuja, mnahubiri Injili. Kijijini watakaosikia wakaja, wale ni wanyenyekevu, wamekuja kusikia neno la Mungu. Amen, amen. Lakini wenye viburi hawawezi kufika. Ndio maana kuna vijiji vingine ukipeleka mkutano watu hawaji kwenye mikutano, wanakuwa nyinyi walokole peke yenu. Ni kwa sababu vile vijiji vina viburi vya uzima. Haleluya. Wana viburi, hawataki kuja kusikia neno la Mungu, wanakuwa na kiburi na jeuri. Ah, hawa wanahubiri vinini? Ah, kila siku tu. Yaani wanakuwa na kiburi cha uzima. Amen, amen.
Amen.
Lakini kuna sehemu nyingine ukipeleka mkutano washangaa umati wa watu wengi wanakuja wengi sana kusikia neno. Sasa kitu wafanya waje pale ni kwa sababu ndani mwao kuna roho ya kunyenyekea. Roho wa Bwana u juu yangu na amepaka mafuta ili kuhubiri wanyenyekevu habari njema. Kumbe unapokuwa unahubiri wanyenyekevu ndani ya vijiji au ndani ya mijini ndio watakao kuja kusikia habari njema. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo unyenyekevu ni kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ni kutoka sehemu kuja kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia mahubiri unafuata mahubiri, unaenda kusikia. Kichokufanya uende kusikia mahubiri ni sababu ndani mwako kuna unyenyekevu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Umekuwa nyumbani, labda mchungaji amekuita kanisani, fulani njoo kanisani unahitajika. Ukitoka nyumbani kuja kanisani ni kwa sababu ndani mwako kuna roho ya nini? Ya unyenyekevu. Amina, amen.
Amina.
Umepigwa simu, alo ndugu yangu, leta, tunaomba tuletee semina huku, tunaomba tuletee semina siku 3. Kinachokufanya uende ni kwa sababu ndani mwako kuna roho ya nini? Ya unyenyekevu. Amina, amen. Roho ya unyenyekevu. Sasa kunyenyekea ni kusikia sauti ya nini? Ni kusikia sauti ya Mungu. Lakini kutii, haleluya, haleluya.
Amen.
Kutii ni kuifata sauti ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Kuna kusikia sauti ya Mungu na kuifata sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kutii ni kuifata sauti ya Mungu. Mungu anachokuagiza unaamua kukifata. Kutii ni kufata sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Haleluya. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sasa kusikia tumesema ni kufanyaje? Ni kunyenyekea. Amina. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu hapa anatangulia kwamba kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa maana utakaponyenyekea. Amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakaponyenyekea kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagiza leo. Sasa kutunza na kuyafanya maagizo ya Bwana ni kutii sauti ya nani? Ya Mungu. Amen, amen. Sasa hapa kumbe tunaona kwamba mtu unaweza ukasikia sauti ya Bwana Mungu wako, lakini usitunze wala usiyafanye maagizo ya Bwana Mungu wako. Sasa watu wengi leo wanasikia sauti ya Mungu, wako tayari kusikia mahubiri, wako tayari kusikia sauti ya Mungu, wako tayari kusikia mafundisho, lakini ndani mwao yani hawako tayari kufata yale mafundisho. Amina, amen. Yani wako tayari kunyenyekea kabisa kama hivi tumenyenyekea, lakini hawako tayari kufata yale mafundisho. Ndio maana mtu anaweza katoka nyumbani amekuja ibadani, ukimwambia acha pombe ni dhambi, acha sigara ni dhambi, anakuambia wewe sigara mimi siwezi kuacha. Haleluya. Yani amekuja amenyenyekea, lakini baada ya kuwa neno la Mungu limemkamata limemgonga, anasema mimi hiki siwezi kufanyaje? Kilichofanya kwamba afanye hivyo ni kwa sababu ndani mwake ana unyenyekevu, lakini hana nini? Hana utii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kutii ni kufata sauti ya nani? Ya Mungu. Umetoka nyumbani, umekuja kanisani, umekwambia ndugu yangu we, acha kuvaa kimini ni dhambi. Anza asifiwe sana. Sasa umeshanyenyekea kuja kanisani, kinachotakiwa ufuate pale ni kuacha kuvaa nini? Kimini. Ukiacha kuvaa kimini ndio umetii sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mbinguni hawataenda wanyenyekevu tu, ataenda wanyenyekevu na watiifu.
Amina, amen. Kama ukinyenyekea ukakubali kusikia sauti, lakini usipokubali kuifata sauti ya Mungu hauwezi kwenda wapi? Mbinguni. Umeenda kwenye mahubiri, wamekuhubiri hiki kitu ni dhambi. Umeenda kabisa, umenyenyekea ukaifuata sauti ya Mungu, lakini haujaitii sauti ya Mungu, maana haujaifuata sauti ya Mungu. Amina, amen. Yaani umeisikia tu, lakini umekataa kufanyaje? Kuifuata. Sasa watu wengi wako hivi leo, ndio maana wakati mwingine afika hatua wachungaji wanaamua kulegeza injili. Haleluya. Ili wasipoteze washirika, wasipoteze watu. Lakini neno la Mungu waga halibadiliki, liko pale pale. Amina, amen. Liko pale pale. Liko pale pale. Neno la Mungu liko pale pale. Yaani atakayetaka kubadilisha neno abadilishe yeye kama yeye, lakini neno alifanyeje? Halibadiliki. Biblia waga haibadiliki. Amina, amen. Iko pale pale. Kwa hiyo mtu anaweza akanyenyekea lakini asitii sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amen.
Amen.
Amina, amen.
Amen.
Umetoka nyumbani, umekwambia ndugu yangu, sasa ndugu yangu, uache hiki kitu ni dhambi. Uache mawigi ni dhambi. Uache kiburi ni dhambi. Uache matukano ni dhambi. Uache urafi ni dhambi. Kila unachokuhubiri chenye ukweli unakataa kukifata. Lakini unanyenyekea kuja kanisani, lakini ambacho nakwambia hiki ni dhambi unakataa kufuata. Haleluya. Sasa ndani mwako unakuwa, ndani mwako hauna utii. Na mtu yote ambaye ana utii ndani mwake aweza akaenda mbinguni hata siku moja. Mbinguni anaenda wanyenyekevu na watiifu. Amina, amen. Wanaonyenyekea kusikia sauti ya Mungu na wanaoifuata sauti ya nani? Na sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Amina, amen. Neno la Mungu linatuambia nini? Linasemaje? Kitabu kile cha Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili. Amen. Warumi sura ya pili ule mstari wa 13. Warumi 2:13, Biblia inasema hivi: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Haleluya. Kwamba kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye nini? Haki. Ni wale waitendao nini? Sheria ndio watakaopata haki. Amina, amen. Ndio watakaohesabiwa haki. Unaona maneno ya Mungu hayo? Kumbe unaweza ukatoka nyumbani ukaja kuisikia sheria ya Mungu akakwambia kwamba ndugu yangu, sasa ndugu yangu, yani hivi vyote hivi ni dhambi. Amina, amen. Masengino ni dhambi, kiburi ni dhambi, nguo fupi ni dhambi, mawigi ni dhambi, kusuka nywele ni dhambi, mapambo yote ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Umesikia sheria ya Mungu yote lakini haujaitenda. Wewe ndani mwako hauwezi kuhesabiwa haki mbele za nani? Za Mungu. Au hauwezi kuhesabiwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi, watakaohesabiwa utakatifu ni wale ambao wanasikia sheria ya Mungu na kuifuata sheria ya nani? Ya Mungu. Maana wananyenyekea, wamekuja kuisikia sheria ya Mungu na wameifuata sheria ya Mungu, au wameitii sheria ya Mungu, au ndio watakaohesabiwa haki mbele za Mungu. Lakini ukiambiwa kwamba ndugu yangu kiburi ni dhambi, ukaendelea kuwa na kiburi, wewe pamoja kwamba umesikia kiburi ni dhambi, hujabadilika. Haleluya, haleluya. Hautaweza kuhesabiwa haki au hautaweza kuhesabiwa mtakatifu mbele za Mungu. Umesikia nakwambia kwamba ndugu yangu kunywa pombe ni dhambi. Kila siku nasikia kunywa pombe ni dhambi, ndugu yangu acha kunywa pombe. Lakini wewe ukijikunya kidogo unaendelea kunywa pombe. Pamoja umesikia kunywa pombe ni dhambi, kama hujaacha mbinguni hauwezi ukaingia. Amina, amen. Kwa sio wale wanaosikia sheria ya Mungu kwamba ndio watakaohesabiwa haki. Ni wale waitendao sheria ndio watakaohesabiwa nini? Haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amen. Kwa hiyo kusikia hakuna shida. Wanaosikia ni wengi, lakini shida ni katika kutenda, katika utii wa neno la Mungu. Hapo ndipo waga kuna shida, ndipo roho waga inapinzana na mwili na mwili unapinzana na roho, mawazo nini na nini. Mtu unawaza sasa nikiacha hiki kitu nitafanyaje? Sasa nikiacha hivi vitu nitafanyaje? Mawazo na akili na moyo vinakuwa vinapinzana. Amina, amen. Kwa sababu roho inapinzana na mwili unapinzana, mwili unapinzana na roho. Kwa hiyo lazima uchukue kuitii sauti ya Mungu ukitaka kwenda mbinguni. Kubali kuitii sauti ya Mungu, kubali kutii neno la Mungu. Hapo ndipo utaweza kwenda mbinguni, mwana wa Mungu. Lakini ukiwa msikiaji na usifanye chochote ambacho Mungu anakuelekeza, uwe mbinguni hauwezi ukaingia. Amina, amen. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Biblia inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsini mwenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa umo, asiwe msikiaji msahaurifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona kwamba tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Amina, amen. Maana tukiwa wasikiaji wa neno tu tusitende lile neno, tunakuwa tunajidanganya nafsi zetu. Ni sawa sana mtu anayejiangalia kwenye kioo, baadaye akikuweka chini ukamwambia wewe unajua sura yako inayofanana, aweza akakujibu. Haleluya. Hata leo nikikuuliza sura yako inafananaje, hauwezi ukajua. Amina, amen. Na asubuhi ukija kuangalia umejiangalia kwenye kioo, umejipaka mafuta, lakini ukikwambia wewe sura yako inafananaje, huwezi ukaniambia kwamba hapa kiko hivi, hapa kiko hivi. Amina, amen. Mimi niko hivi, yani huwezi ujijui wewe mpaka ujiangalie kwenye kioo ndo unajitazama, unajifahamu. Amina, amen. Wewe ujioni, wanaokuona ni watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunashindwa kuifuata sheria ya Mungu, tunaisikia tu lakini hatuifuati sheria ya Mungu. Tunafanana sawa sana mtu anayejiangalia kwenye kioo chake na kikuweka chini ukamwambia ndugu yangu unafananaje sura yako? Aweza akakwambia mimi nafanana hivi. Amina, amen. Aweza akakujibu. Aweza akakujibu kwamba mimi na macho makubwa, mimi na macho mafupi, mimi na nyuso kubwa, nini? Aweza akajifahamu kwa sababu ameshajisahau. Amina, amen. Kwa hiyo wana Mungu, tusiwe wasikiaji tu bali tuwe watendaji. Tusiwe wasikiaji wasaurifu bali tuitende sheria ya Mungu. Hapo ndipo tutakuwa na utiifu. Tusinyenyekee tu kusikia sauti ya Mungu tukashindwa kuitii sauti ya nani? Ya Mungu. Amina, amen. Kwa hiyo unyenyekevu na utii ni vitu viwili tofauti. Mtu na tunatakiwa tujue kwamba mtu anaweza akawa mnyenyekevu lakini asiwe mtii. Amen. Lakini mtu anaweza akawa mtii. Manake kabla ya utii lazima atangulie unyenyekevu. Na mtu aweza akawa mtii bila kunyenyekea. Haleluya. Lazima kwanza awe nyenyekee huku na awe mnini mtiifu. Lakini unaweza ukawa mnyenyekevu usiwe mtiifu. Na uwezi ukawa mtiifu bila unyenyekevu. Lakini unyenyekevu unawezekana kuwa na unyenyekevu peke yake. Amina, amen. Kuna mtu anajua kunyenyekea sana, ukimwita wewe fulani njoo. Ndio mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina, naendeleaje? Oh. Akitoka hapo anaenda huko anaanza kunungunika. Anza sana. Yani Yesu sheria. Yani hapa alikuwa amenyenyekea kabisa, amesikia. Amina. Lakini akishatoka hapa anaanza kulaumu, anaanza kulalamika, anaanza kufanyaje? Sasa huo sio utiifu. Amina, amen. Unatakiwa ufate neno la Mungu. Usinyenyekee tu. Kuna watu wengi wanajua kuigiza. Hata wenzetu kule makanisani wanajuaga kuigiza sana. Wakiwa kanisani unakuta wako hivi. Hosana, haleluya, hosana. Hosana, haleluya, hosana. Oh, eh, eh, eh. Kala rugao ego mukirabo. Haleluya. Urashanga yatamire yanywire najuma abantu nagungana. Cyakwa mukanisa bagizira ati anyenyekeye. Amina, amen. Sasa Mungu hivyo havitaki. Unaweza ukanyenyekea hivi lakini Mungu anataka unyenyekevu wa moyoni. Unyenyekevu wa moyo ndio unaruhusu mtu awe na utiifu wa neno la Mungu. Amina, amen. Unyenyekevu wa moyo ndio unaruhusu mtu atii neno la nani? Neno la Mungu. Usipokuwa unyenyekevu wa moyo, huwezi ukaitii neno la nani? Neno la Mungu. Unakuwa tu unyenyekevu tu wa nje hivi, unapiga magoti, unafanyaje? Unajifanya wewe mnyenyekevu wa maneno mazuri mazuri, kumbe wewe ni mtu ambaye una kiburi. Kiburi ni kikubwa. Amina, amen. Yaani kuna mtu anaweza akawa una unyenyekevu ni mpana, atazidi kujifunza ile somo kulingana na Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Unyenyekevu umegawanyika kwenye vipengele mbalimbali. Amina, amen. Unaweza ukaandika, unaoandika kwamba aina za unyenyekevu. Kuna aina za unyenyekevu. Amina, amen. Aina za unyenyekevu na utii. Mwanza sana.
Kuna aina mbalimbali za unyenyekevu na nini na utii. Unaweza ukawa unyenyekevu kwenye sehemu fulani ukashindwa kuwa unyenyekevu kwenye sehemu fulani, na kila mtu ambaye anakuwa mnyenyekevu kwenye sehemu fulani, sehemu fulani sio mnyenyekevu, mbinguni hawezi akaingia. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe wanyenyekevu kwa kila idara, kwa kila sekta, kwa kila sehemu. Tunyenyekee, tunyenyekee kama Biblia inavyotuelekeza habari ya unyenyekevu. Kwa hiyo kibiblia unyenyekevu ni mpana. Amina, amen.
Amen.
Haulengi tu sehemu moja tu, kwa kanisani tu, kunyenyekea tu, kwenda nyumbani eti ndo imetosha hiyo. Yaani unyenyekevu ni mpana kulingana na Biblia inavyotuambia maana unyenyekevu na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina, amen.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tukitaka kwenda mbinguni lazima tujifunze kuwa wanyenyekevu. Tusipokuwa wanyenyekevu mbinguni hatuwezi tukaingia. Amen, amen.
Amen.
Hatuwezi tukaenda mbinguni tusipokuwa wanyenyekevu na watiifu. Hatuwezi kuiona mbingu, wana Mungu. Hatuwezi kufanyaje?
Kuiona.
Kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuiona mbingu. Aina ya kwanza unyenyekevu, unyenyekevu na utii na utii kwa wale wanaotuongoza. Haleluya. Kunyenyekea na kutii wanaotuongoza au kwa wale wanaotuongoza. Kunyenyekea na kuwatii kwa wale wanaotuongoza. Amina. Kunyenyekea na kutii kwa wanaotuongoza. Kitabu kile cha Tito sura ya 3 mstari wa kwanza. Tito 3:1 inasema hivi: uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii kwa kuwa na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wana wa Mungu, tunapokuwa tumeokoka, tunapokuwa tunasema kwamba tunataka kwenda mbinguni, wenye uwezo na mamlaka ni wale watu ambao wamewekwa kuliongoza kundi la Bwana, akiwemo mchungaji, mzee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara mbalimbali. Amina, amen.
Amen.
Wale ni wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mtu anapokuja kusifisha hapa mbele kwenye ulimwengu wa roho, anakuwa amepewa mamlaka kwa wakati huo wa kufanya kazi ya Mungu. Anaposema tupige makofi, wewe ukakaa huko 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 gunugunu upige makofi, jehanamu inakuhusu. Haleluya.
Amen.
Jehanamu inafanyaje? Jehanamu inafanyaje?
Nani?
Inakuhusu. Kwa sababu gani? Kiongozi, mtu ambaye anakuongoza kuongoza katika sifa amekwambia tupige makofi, tupige makofi, wewe ndo kabisa hauvimo. Hiyo ni kiburi na jeuri. Haleluya.
Amen.
Hicho ni kiburi na nini? Na jeuri. Unaweza unajua kwamba hata nisipofanya kwani atanifanya nini? Yupo anayeweza kukufanya chochote wewe. Haleluya.
Amen.
Yupo Mungu anayekuona, ana uwezo kukufanya chochote, yule ana uwezo kufanya chochote. Lakini ile roho ilimuongoza kwamba piga makofi kanisa, wewe ukakaa upige makofi. Kujua kwamba yupo Mungu ambaye anakuona, ana uwezo kukuangamiza, ana uwezo kukuchoma moto jehanamu. Na unaweza kwenda jehanamu ya moto kwa sababu gani? Siku moja kiongozi alisema upige makofi kanisani, haukupiga makofi. Haleluya.
Amen.
Alisimama kanisani anaongoza sifa, akamwambia piga makofi, piga makofi. Wewe hujapiga, ukakaa hivyo hivyo. Jua ndugu yangu, jehanamu inaweza kukuhusu. Amina, amen.
Amen.
Unashindwa kumtii mchungaji, unashindwa kumtii mtu fulani anayekuongoza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Biblia inasema kwamba wafundishe watu kunyenyekea na kutii kwa wenye uwezo na mamlaka. Amina, amen. Lazima tuwanyenyekee na watu watii viongozi ambao wanatuongoza hasa kwenye habari ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Lazima tuwanyenyekee wachungaji, lazima tunyenyekee kwa wazee wa kanisa, lazima tunyenyekee. Unapomwona mchungaji hivi, usimzoee mchungaji. Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiwe na mazoea na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani usiwe na mazoea na mtumishi wa Mungu. Ukishamzoea mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine akivisema huwezi ukavifanya. Usipovifanya kwa Mungu inageuka kuwa dhambi.
Amen.
Usimzoee kiongozi fulani. Yaani mtu fulani amesema tufanye, tunataka kufanya hiki. Tunatakiwa kufanya hiki. Wewe unachukulia kawaida kawaida.
Maanake haujatii na hujakubali kuongozwa na mwenye mamlaka ambaye amewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu na kutii wanaotuongoza, hiyo ni amri ya Mungu. Lazima tutii wana wa Mungu. Akitokea kiongoza imepangwa jambo fulani, tulitii. Sasa sababu tunataka kwenda mbinguni, lazima tutakiwa kutii. Usipotii na kunyenyekea, mbingu hauwezi ukaingia, mwana wa Mungu. Amina, amen. Kwa lazima tunyenyekee na kutii kwa wenye uwezo na nini na mamlaka, kwa kila kazi njema. Kila kazi njema inayopangwa lazima tujifunze kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ametokea tukapanga kwamba jamani, tutakuwa na ibada sehemu fulani, wana wa Mungu tutakuwa kutii wote. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ile sauti sio kwamba sauti ya mwanadamu imeongea, ni Mungu mwenyewe amesema. Na watiifu na wanyenyekevu ndio watakwenda mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba waitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kama umeitwa lazima upambane hali na mali kuingia katika wateule watakwenda wapi? Mbinguni. Watakwenda mbinguni wale ambao wananyenyekea na kuifuata sheria ya nani? Ya Mungu. Wananyenyekea na kuitii sauti ya Mungu. Ndio watakaoenda wapi? Kwenda mbinguni. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza. Amen.
Amina.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Biblia inasema hivi: maana Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Tii kila kiamuriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndivyo mapenzi ya Mungu, kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga ya watu wapumbavu. Haleluya.
Amen.
Nasema kwamba utii, tii kile kiamuriwacho na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Yaani tutii kila kinachoamuriwa na Bwana. Hata kama ni mfalme mwenye cheo kikubwa, tutakuwa tutii. Endapo anatuongoza katika Bwana, lazima tutii. Amina, amen. Tutii kufuata sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu tunakuwa kutii viongozi wanaotuongoza, hasa kwenye habari ya Mungu. Chochote ambacho kinaamuliwa na Bwana tutakuwa kukitii. Wanapotuongoza kufanya hiki tutii. Wanapotuongoza kupambana kwenye ulimwengu wa roho, amina, amen. Kulipa kisasi kwa watenda mabaya, maana tunapokuwa tunapigana vita kiroho tunalipa kisasi. Amina ma, amina. Bwana anatupia kisasi, tunapigana kwenye ulimwengu wa giza, tunakataa, tunavunja, tunaharibu, shindana, shindana, shindana na wewe. Amina, amen. Unapoongoza kupigana maombi ya vita, piga, vunja. Amina, amen. Usilalelala, usichekecheke. Lazima ukazane mwendo, upigane, upigane, upigane. Yaani unatii kile ambacho kiongoza anaongoza. Utakuwa ukutii. Ndio maana kanisa la Mungu tunatakiwa kuombea sana wale wanaotuongoza, akiwemo wachungaji, akiwemo wa viongozi mbalimbali. Maana kiongozi akishavamiwa, kuna wakati mwingine kanisa lote linaweza likavamiwa. Amina, amen. Kwa sababu gani? Hapa Biblia inasema tutii. Sasa kama hata kuwemo mtu ambaye analijua neno, kiongozi akivamiwa akaongoza katika sheria ambayo sio ya Bwana, wote wanapotea. Lazima katikati yetu ajue awemo mtu ambaye analijua neno kwa uendani. Maana Biblia inasema kwamba tii katika kiroho katika, yani tutii ambacho kinaamuliwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Maana tunatakiwa kutii sauti ya Mungu. Mchungaji yeye akituongoza kinyume na neno la Mungu, hatuwezi tukatii. Amina, amen. Hatuwezi kutii, maana lile neno lipo kinyume na hii anakiongea kinyume na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwezi kutii, tunamtii katika Bwana. Sasa leo makanisa mengi yanapotea kwa sababu watu wanashindwa kulifahamu neno. Na manabii wa uongo wengi ndio maana wapo leo. Unajua kanisa unaweza ukalipoteza na kanisa unaweza Ukaliokoa na jehanamu ya moto kulingana na mafundisho ambayo unawapa. Amina, amen. Kulingana na mafundisho ambayo unawapa, uwezo ukalipoteza au ukaliokoa. Misingi ya kwanza, mtu anapokuwa anaokoka, jinsi unavyomjenga kiakili na kisaikolojia na yani katika elimu ya Mungu, anaweza akaokoka au akafa kiroho. Amina, amen. Anaweza akapokea nguvu za Mungu au akapokea nguvu zingine, kwa sababu alipookoka misingi uliyoiweka ile ipo kinyume na neno au iko sawasawa na neno, kulingana unavyokuwa mtu anafundisha. Kwa hiyo kanisa la Bwana, ili tusipotee, tunatakiwa kuombea sana wachungaji. Haleluya. Tuombee sana wanaotuongoza ili wasivamiwe. Kiongozi akivamiwa akaanza kufundisha kinyume na sheria ya Mungu, tayari kanisa lote linapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kutii. Yaani mtu ambaye atii kila ambacho atii kiongozi wake, ni kiongozi wa kwaya, umtii, ni kiongozi fulani mwenye kwanza lazima tutambue kwamba sisi katika huduma hatuna uongozi. Haleluya. Yaani roho ya uongozi ndani mwako iondoe. Hakuna kiongozi hapa. Kiongozi ni mmoja tu, Mungu. Haleluya. Sisi ni watumishi wa Kristo wote. Takuwa kunyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Tena imefika Biblia inasema kwamba wewe ndiye ongoza watu, unatakiwa uwe mwanzilishi wa kitu. Haleluya, haleluya. Unyenyekee, uwe mtiifu, yaani kuwazidi hata hawa, yaani ujifanye mtoto mdogo. Amen, amen. Jifanye mtoto mdogo kabisa, kwa sababu wewe ni mtume. Yaani maana yake uwe mtumishi wa wale wanaoongoza. Mchungaji mmoja akasema sisi ni watumishi, washirika ni mabosi, kwa sababu sisi muda mwingi tunasimama, washirika wanakaa. Na ni kweli. Haleluya. Wewe angalia umekaa, mimi nimesimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni bosi, bosi ndiye anakaa. Haleluya. Mtumwa anasimama. Amina, amen. Unaona Biblia iko inaongea kitu ambacho kipo. Bwana asifiwe sana. Amina, wana Mungu aliye. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, unapokuwa umewekwa kwenye idara fulani, wewe yani hiyo roho ya uongozi lazima uvue, wewe ni mtumishi. Amina, amen. Kama ni kuomba lazima uwe chanzo cha kuomba, kama ni kusifu lazima uwe kianzo cha kusifu, kama ni kufunga na kuomba uwe kianzilishi. Amina, amen. Yaani wewe uwe mfano wa watu wengine. Ndio maana ya utumishi. Lakini ukishafanya kinyume na hapo, nakuwa kama Farisayo wewe. Mafarisayo wanaweza kutwika watu mizigo, wenyewe hawataki kubeba. Bwana tunachanga mchango, kila mtu atakiwa achange 50,000, lakini yeye mwenyewe achangagi hata 100. Amina, amen. Huo ni ufarisayo. Huo ni ufarisayo kabisa. Viongozi ambao wameshikilia dini wananyanyasa washirika, wananyanyasa watu. Mtu achangi yeye anahimiza watu changa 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 changa, lakini yeye achangi hata 100. Huo ni ufarisayo. Amina, amen. Unamwambia watu Bwana abudu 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 abudu, lakini we kabisa ndo abudu. Bwana sana. Huo ni ufarisayo. Amina, amen. Kwa hiyo unatakiwa unyenyekee, yani uwe kianzilisha watu wengine, uwe mfano wa watu wengine, uwe mtumishi wa watu wengine. Amina, amen. Uwe mtumishi wa watu wengine. Ndio maana hata leo mchungaji akute kanisa limechafuka limefanyaje, lazima ufagie mchungaji. Amina, amen. Yaani ufagie kanisa. Yaani lazima sisi ni watumishi wote, japo tunazidiana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, lakini wote ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Hakuna vya uongozi. Na Biblia inasema kwamba usimwite mtu baba duniani wala usimwite mtu kiongozi. Amina, amen. Imekataa uongozi. Biblia imekataa uongozi, imekataa ubaba. Anza sana. Sasa ubaba gani? Sasa mbona mimi na baba yangu nitafanyaje? Anza sana. Amina, amen. Baba wa kimwili unaweza ukamwita baba, lakini baba wa kiroho ndugu yangu unamuita, unaweza hata bora hata umuite mchungaji, mchungaji wangu. Amina, amen. Baba yangu wa kiroho, hatuna baba wa kiroho. Amina. Tuna watumishi, tuna wachungaji. Bwana sana. Kibiblia baba yetu ni huyu Baba wa mbinguni. Ukishamwita mchungaji baba yangu wa kiroho, unaondoa mamlaka kimungu unampa mchungaji wako. Bwana sana. Ndio maana washirika wengi leo hawamwamini Mungu, wanamwamini mchungaji, wanamwogopa mchungaji wao kwa sababu mamlaka ya kimungu wamempa mchungaji. Amina. Baada tumuite Mungu ndiye baba ili mamlaka zote zirudi kwake. Amina, amen. Amina, amen. Ndio maana yani utisho mwingi wa makanisa mengi hawamwogopi Mungu. Unakuta mshirika anaweza akafunga na kuomba kwa sababu gani? Mchungaji anamuogopa sana mchungaji. Mchungaji nisipokufunga atanionaje yani? Haleluya, haleluya. Yaani aogopi kwamba nisipofunga naenda jehanamu, Mungu atanipeleka jehanamu. Mchungaji yani nisipofungwa Mungu, yani mchungaji atanionaje? Nisipoenda kufanya hiki, mchungaji atanihisije yani leo sijaenda kufanya hiki. Yani Unakuwa unyenyekevu wa kumwogopa mtumishi wa Mungu au muogopi Mungu? Ndugu yangu, muogopeni Mungu. Haleluya.
Amen.
Muogopeni nani?
Mungu.
Muogopeni nani? Muogopeni Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, unyenyekevu wa kwanza tumeambiwa kwamba kuwatii wanaotuongoza. Haleluya, haleluya. Kuwanyenyekea. Kwa hiyo mshirika kumnyenyekea mchungaji sio dhambi. Amina, amen.
Amen.
Wewe ukatoka huko mkuta nakaa, nimekaa. Mchungaji, mchungaji, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima utumie hekima. Amina, amen. Unakuja unyenyekea, unaongea kwa unyenyekevu, mtu anakusikiliza. Ndio maana waga sipendagi mimi mtu niko kule mbali. Mchungaji, mchungaji. Wewe. Hapo mimi nimekuwa na nani kama limbwa mbwa mwanzo sana. Siitiki. Yaani ukiona niko mbali bora unyamaze, unifikie. Amina. Uje tusalimiane kwa heshima vizuri basi. Mwenao kukulioni. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Wewe. Haleluya. Tunadhalilishana mbele za mataifa hapo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bora unyamaze unipita hata kama vile yani unione mbali tu. Kitaka kunisalimia njoo tusalimiane. Lakini ukiniita niko kule, mimi na mimi naendelea na safari zangu sikuitikii. Bwana asifiwe sana. Amina, amen. Lazima yani Mungu anataka tuwanyenyekee. Manake ndani mwako awemo utisho. Awemo utisho ndani mwako. Tumuogope Mungu, lakini pia hata utisho ambao Mungu ameweka kwa watumishi lazima tuogope. Bwana asifiwe sana. Tuogope. Tuogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuwanyenyekea watumishi wa Mungu sio dhambi. Kuja ukapiga magoti ukanisalimia kwa heshima sio dhambi. Amina, amen.
Amen.
Sio dhambi, ni unyenyekevu ambao unakuwa ndani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni unyenyekevu ambao unakuwa ndani mwako. Lakini lazima tumuogope Mungu, maana yeye ndiyo baba yetu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi. Kama kuna mtu atakuwa na swali atunze swali lake. Kama ni mwanamke utanifuata nyumbani, mwanaume ndiye anaruhusiwa kuuliza swali kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni mwanamke utanifuata baadaye nikitoka nje ya kanisa, nikiwa nyumbani nifuate. Amen. Mwanaume unaweza ukauliza, au una swali lako mwanamume, mwanamke unaweza ukaandika baadaye kakatazo ukampa mwanaume. Amina. Mwanaume anatakiwa aulize swali, mwanamke utakiwa unyamaze kimya kanisani. Haleluya. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyosema. Wewe ni kumwabudu Mungu na kwenda nyumbani. Haleluya. Sio kuanza kuuliza maswali. Una swali mpe mwanaume, yeye atauliza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Warumi sura ya 13. Warumi 13 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Biblia inasema hivi, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Haleluya.
Amen.
Unaona mpaka hapo kwamba kila mtu atii mamlaka iliyopo, maana hata ile iliyopo imeamuliwa na nani? Na Mungu. Na amwasie mamlaka ushindana na agizo la nani? La Mungu.
Na Mungu.
Nao washindanao wajipatia nini? Hukumu. Yaani ukishindana na mtumishi aliyewekwa katika uongozi fulani, ukishindana na mchungaji anachokiamuru madhabahuni, ukashindana nacho ukasema hiki hamuna, hiki hamuna, hiki, wewe ni hukumu moja kwa moja. Haleluya. Mno maana hata bora hata usipoelewa umfuate mchungaji baadaye, mchungaji, mimi hapa sijaelewa, akueleweshe. Lakini usiende kupiga kubishana bishana huko kwamba hiki hamuna, hiki hamuna. Ukishafanya hivyo tayari ndani mwako unajipatia hukumu mbele za Mungu, maana unashindana na mwenye mamlaka alichokiongea. Amina, amen.
Amen.
Kwa maana washindanao kwa maana watawalao hawatishi kwa kuwa hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Amina.
Amen.
Unaona, ukitaka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema utapata sifa kwake.
Ukitaka mchungaji au anya akupende mshirika kama mshirika, fuata kile ambacho Mungu anamuelekeza ukufundishwa. Amina, amen.
Amen.
Mimi hapa leo akija mshirika amegangania mawigi mwezi mzima, sitampenda hata siku moja. Haleluya, haleluya. Lakini akija mtu ambaye ukimwambia hiki ni dhambi anaacha, hiki ni dhambi anaacha, hiki ni dhambi anaacha, nasikia ndani mwangu nazidi kumpenda kwa sababu anaifuata sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa ukitaka mwenye mamlaka, yani ukitaka mwenye mamlaka, yani usimwogope mwenye mamlaka. Amina. Ukitaka usimwogope mwenye mamlaka, fanya nini? Mema, nawe utapata sifa kwake. Maana yake ukitaka usimwogope kiongozi wa kwaya, jitahidi uimbe. Haleluya. Ukiimba vizuri utamfurahisha yeye na Mungu atafanyaje? Atafurahi. Ukitaka usimwogope mchungaji, fata kile mchungaji amesema. Kwa Biblia inasema kwamba mwanamke usisuke nywele, acha kusuka nywele. Mchungaji atafurahi na mbingu itafurahi. Haleluya. Shirika wa ibada, unawa ibada, mchungaji atafurahi na mbingu itafanyaje? Itafurahi. Kwa unapokuwa unafuata kile ambacho unaelekezwa, unapata kibali mbele ya mwenye mamlaka na mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unapata kibali. Ndio maana hata tekniki hiyo shetani alijaribu kuitumia kwa mawakala wake na maajenti. Amen.
Amen.
Anaitumia sana makanisani, lakini Mungu ashukuriwe Mungu, wakala yote anapoingia kwenye kanisa hapa anakuwa ameshatambulika yeye ni wakala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni kwanza wakala afundishiki. Unapomfundisha anakataa. Amina.
Amina.
Ni wakala. Ukimwambia hiki hamna, hata akija mtu amevaa kimini, anagangania kimini chake, sitoki kanisani, nakaa hivi hivi. Amina, amen. Sasa wale mawakala wakati mwingine anakuwa na pesa, inakuja kanisani navaa vyovyote, alafu nataka kujenga ukaribu na wachungaji. Mwanzo asifiwe sana.
Amen.
Amina, amen.
Amen.
Nataka kujenga ukaribu na wachungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine anaweza akajitahidi kubadilika ili kuvuta, kuweka kwenye target ya kuzimu. Kuna vitu vingine anaweza asivifanye, vingine akawa anavifanya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anavifanya, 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 anavifanya. Kumbe anakutaimu siku moja ukiingia kwenye 18 yake amekumaliza. Bwana asifiwe sana. Mchungaji mmoja akawa anatuhubiria, anasema mshirika mmoja aliingia kanisani mwake, ana pesa nyingi sana. Akamwambia mchungaji, nitakujengea nyumba dola 300 sweet Tanzania sio ni hela ngapi? Amina, amen. Kama bilioni 3 huko. Amina, nitakujengea nyumba, lakini huyo mzee wa kanisa ambao umemweka madhabahuni mchungaji, mimi simwamini. Haleluya. Huyo mzee wa kanisa anayehesabu sadaka sifanyeje? Simwamini. Kwa sababu mimi natoa sadaka, alikuwa anatoa sadaka nyingi sana. Yaani anasema kwamba kwa Jumapili moja alikuwa na uwezo kutoa hata milioni 1. Amen. Kwa Jumapili moja au milioni 2 anaweza kutoa madhabahuni. Sasa yeye alipokuwa anatoa mule, eti mzee wa kanisa akawa anahesabu, eti yeye hamuamini, eti yule anaweza akaiba sadaka. Amina. Kwa akaanza kufuata mchungaji, anamwambia mchungaji, yule mzee wa kanisa yule simuamini, pale unapokuwa anahesabu sadaka huyo anaweza akaiba sadaka huyo. Kwa hiyo mimi sadaka yangu nitakuwa nakupa direct kwenye mkono wako. Amina, amen. Sitatoa tena pale. Mchungaji akasema ngoja nikusubirie madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Aliposimama siku moja akatwanga twanga twanga, anya akahubiri akasema hivyo ni upagani. Amen. Huyu alikuwa ni wakala ameandaliwa kumteka mchungaji kifedha, lakini akakataa. Alipokemea kemea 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 akakemea madhabahuni, eti yule mama akasema, mchungaji gani huyo? Akajiondokea na nyumba kumjengea. Amen, amen. Mchungaji akawa ameshinda hilo jaribu. Bwana asifiwe sana. Ameshinda hilo jaribu. Lakini angesema sawa sawa, wewe unanipea huku, unanipea huku, tayari Mungu anamwacha. Amina, amen. Mungu anamwacha. Kwa hiyo akuangalia hiyo fedha. Kwa hiyo lazima tuwe makini, vingine anakuja kama mtego. Ndio maana hata zipe basha Mungu aliamua kuvikataza vya kuandika majina. Haleluya. Mimi fulani, unakuta kwenye bahasha fulani ametoa 50,000. Unashangaa moyo wako utakuwa unampenda sana yule mtu kuliko wengine. Haleluya, haleluya. Mimi fulani kwenye bahasha unakuta mara 100,000, mwingine ameweka 200. Huyo 200 ndugu yangu kuja utamwombea lini? Bwana asifiwe sana. Lakini huyo 100,000, Baba kwa jina la Yesu tunze mtumishi wako. Ndugu yangu, pesa ni nzuri, tusikudanganye. Haleluya.
Lakini unapokuwa tumeviacha kila mtu akatoa, haujui aliyetoa ni nani, haujui aliyetoa ni nani, yani vinampa Mungu utukufu, kwa sababu mchungaji hautajua ni mshirika gani ambaye anatoa sana kuliko wengine. Amina, amen. Kwa hiyo utakuwa na upendo nao wote, hautaangalia nani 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 nani. Lakini wengi wametekwa pale. Ndio maana wengi wachungaji leo mwisho wa mwezi wanasema waliotoa sadaka mwisho wa mwezi wanawasoma majina. Sadaka za fungu la 10 ndio wanaombewa madhabahuni. Haleluya. Kwenye makanisa fulani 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 wanakuja madhabahuni wanaombewa. Wale wanaotoa sadaka za hiari hawaombewagi. Haleluya. Hata maombi ya fungu la 10 wewe fuatilia makanisa ambao wanaombea mafungu ya 10 sana. Wakisema walioleta mafungu ya 10 sogea mbele. Yale maombi yanayoshuka kwenye mafungu ya 10 ni maombi mazito kuliko sadaka za hiari na shukrani. Amina, amen. Yaani mchungaji fungu la 10 analipa uzito. Baba, kwa jina la Yesu wabariki wanao kwa jina la Yesu. Lakini wale waliotoa sadaka za na shukrani, ndugu yangu, maombi yao ni kwa jina la Yesu, Mungu awabariki awainue. Amina. Bwana asifiwe sana. Sasa huu ni ubaguzi mbele za Mungu na kujinua ni kiburi. Haleluya. Ni kiburi. Mtu anakuja kwenye fungu la 10 wasogee mbele, kwa ambao hawana wanabaki huko nyuma. Huyu aliyetokea mbele ndani mwake atakuwa anasikia kujivuna. Haleluya. Huyu aliyebaki nyuma nasikia jamani, mimi jamani sinaga kitu. Haleluya. Sasa vyote hivi zifanyike mara mia, ombe sadaka zote kwa wakati mmoja. Aliyetoa mafungu ya 10 usimjue, usimuelewe. Amina, amen. Ye Mungu ndiye ajue siri ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni siri. Amen. Amen. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Haleluya, haleluya. Ni lazima kutii, sio kwa sababu ya ghadhabu, ila kwa sababu ya nini? Ya dhamiri. Unapotenda mabaya ogopa, kwa sababu mtumishi wa Mungu au mtu aliyewekwa kwenye mamlaka fulani auchukui upanga bure. Amina, amen. Unapomhuzunisha mchungaji, unapomhuzunisha mzee wa kanisa, unapomhuzunisha kiongozi wa sekta fulani au mtumishi wa sekta fulani, ndugu yangu, unamhuzunisha nani? Mungu. Na akihuzunika, ujua kwamba kuna hukumu juu yako. Haleluya, haleluya. Kuna hukumu juu yako. Ndio maana washirika wengi ambao unatoka kwenye kanisa fulani, usitoke na vita na mchungaji wa madhabahu hiyo. Amina, amen. Uame pale kwa amani. Kama ukitoka na vita, rudi mara nyingine katengeneze. Mwanza sasa. La sivyo yule mchungaji kama ulitoka umemtukana, ulitoka umemdharau, jua kwamba ile hukumu ya mchungaji, yani akiumia mchungaji yule na mbingu imeumia. Kwa hiyo utaenda jehanamu kwa sababu wewe ulimhuzunisha mtumishi wa Mungu. Nasema ole wako aletao makwazo. Maana inafaa kufungua jiwe shingoni akatupa wapi? Baharini. Amina, amen. Amina, amen. Kwa unapokuwa umemhuzunisha mtumishi wa Mungu, unapokuwa umemhuzunisha mtumishi fulani wa sehemu yote ile, katengeneze naye mara moja. Amina, amen. La sivyo hauchukui upanga. Anapohuzunika yeye na mbingu inahuzunika. Ni kuwatii wenye mamlaka. Huo ni unyenyekevu na utiifu. Haijalishi anaweza kawa ni mtoto mdogo amewekwa kuongoza, unatakiwa kumtii. Amina. Mara kilichoko ndani mwake ni kikubwa kuliko wewe. Kwa nini Mungu hajakuteua wewe? Mungu akamteua huyo mtoto. Kwa nini amekuacha wewe? Amina, amen. Kwa Mungu alichokiweka ndani mwake ni kikubwa kuliko wewe, unatakiwa kumtii. Wakina Daudi walichaguliwa wakiwa wadogo sana ili kuongoza Israeli. Amina, amen. Lakini Israeli walikuwa na watii. Ukisoma kwenye Biblia wafalme wa zamani, unakuta mfalme anateuliwa na miaka 5, miaka 8. Amina. Kuna mmoja aliteuliwa ana miaka 8, wengine 12, wengine 20 na, lakini wanaongoza wazee. Amina, amen. Na waliwatii hao viongozi, waliwaheshimu wale viongozi, waliwanyenyekea hao viongozi. Wanaosoma Biblia nadhani wanajua habari ya ufalme. Amina, amen. Hakuna mfalme ambaye aliteuliwa na miaka 90 na ngapi huko. Walikuwa wanateuliwa miaka 20, miaka 8, miaka 12, yani vitoto kama hako katoto kajuva hako kanaongoza wazee. Haleluya. Na Mungu alikuwa anatia hekima ndani mwake, anatia mamlaka, anatia uwezo, na watu wanakaheshimu kale katoto.
Na kanafanya mambo makubwa. Tena ukifuatilia Biblia, wale watoto wadogo ndio waliofanya vizuri kwenye Biblia. Amina, amen. Waliokuwa wanateuliwa wakiwa wana miaka mikubwa walikuwa wanafanya maasi mbeleni huko na asi. Lakini kuna mfalme mmoja aliteuliwa ana miaka 8. Amina, amen. Alifanya vizuri sana kwenye Biblia. Akaabudu miungu, akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kuwajalishi kiongozi anayekuongoza au ajalishi mtumishi aliyewekwa kukuongoza sehemu fulani, ni mtoto mdogo, lazima kunyenyekea. Ukinyenyekea kila ambacho Mungu ameweka ndani mwake, wewe hauna. Sasa watu wengi waga wanapotea kwamba mimi ni mzee, mimi huyu ataniambia nini? Ukishaweka humo kwenye kazi ya Mungu, wewe una kiburi na mbinguni hauwezi ukaingia. Lazima kunyenyekea hata kama ni mtoto mdogo. Kubali uongozi kwa sababu wewe haujui sheria ya Mungu. Amina. Lazima ukubali kuongozwa, ufundishwe sheria ya Mungu, ukubali kunyenyekea. Au ndio watakaoenda mbinguni, wanyenyekevu na watiifu, wanaowatii viongozi, wanaowatii ambao wamewekwa juu yao. Amina, amen. Wanaowatii watumishi wa Mungu ndio watakaoenda mbinguni. Makanisa yako waga yako hivi. Kwa mfano mchungaji Erick hapa akitamka jambo, unashangaa watu wanafanya vizuri. Haleluya. Lakini akitamka mtu mwingine wanasema na Esther naye. Mimi siendiko. Bwana asifiwe sana. Subiri, utaungua siku moja wewe. Haleluya. Eti yako kwa kuwa amesema Esther, vya Esther na vyenyewe hamuna. Haleluya. Kwa kuwa amesema mtumishi Amoni, Yaani unachukulia kawaida. Kwa mfano anaweza akasema siku moja mtumishi Amoni akasema usiku tutarudi kwenye maombi kanisa zima, kwa hiyo tujiandae kuja. Utashangaa na kuja wawili au moja. Au ndio wenye utiifu na unyenyekevu ndani mwao. Amina. Jamani, usiangalie mtumishi fulani au mtumishi fulani. Kwenye habari ya kwenda mbinguni, sikia kile ambacho kiongozi anakisema. Amina, amen. Sikia ambacho unaamuliwa. Sikia ambacho kuhani anakuambia. Kwa sababu ukisema kwamba mimi nitakuwa namtii tu mtumishi Erick, mchungaji Erick. Sasa mchungaji Erick akiondoka manake na Mungu anakuacha wewe. Amina, amen. Kwa sababu akija mwingine hutaweza kumtii. Hautaweza kumsikiliza anachokwambia. Wana Mungu, watu wenyenyekevu hawako hivyo. Haleluya. Hata akija mchungaji mwingine lazima umsikilize na akuongoze katika Bwana. Kikubwa akuongoze katika Bwana. Akija mwingine akabadilisha hii injili, sheria hii, ndugu yangu kaa nyumbani, sali kwako. Amina, amen. Usimsikilize anayebadilisha injili ya kweli, usimsikilize. Anasema au yani msiwasikilize kabisa ambao wanakuja na elimu iko tofauti na elimu ya Mungu. Msiwasikilize. Amina, amen. Msiwasikilize wala hata msile nao, hao hawafai kabisa. Anakuja mchungaji anapindua injili ya kwamba ni mchungaji wenu huyu. Kujipamba ni vizuri, mwanamke jipambeni. Yaani wewe toka nje kabisa, jikalie huko kwenye mawe. Amina. Mwacha ubiri na kanisa peke yake. Msimsikilize. Amina. Anaweza akaja manabii wa uongo anajitokeza na kuja kama mchungaji mzuri. Akisimama madhabahuni au anategesha wachungaji wote wamesafiri, ninakuja. Amina, amen. Anaanza kupindua neno sasa. Iko hivi, iko hivi. Kama watu hawajajawa neno la Mungu, unashangaa sema kumbe hawa wachungaji wanatudanganya hao. Unakuja Jumapili moja unashangaa mawigi, ma makeup, ma vimini. Hawa ni majini ambao ni maabudu nao leo. Mwanza sana. Amina, amen. Mchungaji mmoja akawa ananiambia, anasema alikuwa na kanisa zuri, watu wajipambe, wasuke, wafanyeje, wako vizuri kabisa. Siku moja akamkaribisha mhubiri, haleluya, mchungaji. Na yule mchungaji sasa alikuwa ni ana mamlaka, maana yake ni wale viongozi wa juu wa matawi. Alipokuja kama makamu wa maaskofu fulani. Haleluya. Unajua maaskofu na ngoja niwaambie washirika, msije mkamheshimu askofu kuliko mchungaji wenu, ni dhambi. Haleluya. Wala msimsikilize askofu kuliko mchungaji, ni dhambi. Haleluya. Askofu ana kanisa lake na mchungaji ana kanisa lake. Anapokuja askofu akija na injili iko kinyume na ya kwangu, ndugu yangu msimsikilize. Haleluya. Kwa sababu anahubiri anaondoka. Je, mimi nayo kaa hapa? Amina, amen. Msiponisikiliza mimi, hapo nakuwa mnafanya kazi bure. Sasa wale walikuwa wajajawa neno, akaja akawafundisha akasema huyu mchungaji anawadanganya. Akasema kujipamba ni njema. Mwanamke jipambeni, pendeza. Haleluya. Akapindua injili, akapindua injili. Mchungaji yuko pale amekaa tu anamsikiliza. Jumapili iliyofuata alioshangaa mawigi, mamepako, makeup, manini. Kanisa limefanana kama wapepo. Amina, amen. Kwa kumbe mchungaji huyu anatudanganya.
Wakafanya na utaratibu wakamhamisha. Haleluya. Wakafanya utaratibu wa kumnyang'anya kanisa. Washirika wakamwacha, wakaenda kuanzisha kanisa lingine. Wakasema huyu mchungaji anatudanganya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akijitokeza nabii yoyote, mchungaji yoyote akaja hapa akapindua injili, ndugu yangu kaa yani wakati mwingine mwasema asante Yesu na kushukuru. Jiondokee nyumbani. Haleluya. Haleluya. Mwacha ubiri peke yake kanisa. Yaani ukishasikia tu amebadilisha injili, mshukuru Mungu uende nyumbani. Sema hapa tumeshavamiwa. Haleluya. Hapa tumeingiliwa kanisani, huyo ni shetani mwenyewe ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kwa hiyo wana wa Mungu tunatakiwa tuwatii viongozi, lakini tuwatii katika Bwana. Watuongoze katika Bwana. Tuwaheshimu katika Bwana. Amina, amen. Lakini tukienda kinyume, tusipowatii wanaotuongoza, tusipowasikiliza wanaotuongoza, mbingu haiwezi ikawepo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwasikilize. Huo ni unyenyekevu. Unapoambiwa kitu na mchungaji, tii, nyenyekea. Hakuna atakayeshuka. Hata ani Mungu hawezi kushuka vyovyote vile kukuelekeza wewe. Amina, amen. Na ngoja niwaambie, sauti ambayo mnasikia zinashuka hapa, yani hazina mamlaka juu ya mchungaji. Takuwa mkielewa hicho. Haleluya. Hazina mamlaka juu ya nani? Ya mchungaji. Maana huu ni utendakazi wa Mungu. Hiyo ni sehemu ya utabiri, kuna sehemu ya kufundisha. Amina, amen. Kanisa kama hivi kuna sehemu ya kuimba, vyote ni utendakazi, lakini vyote anayevisimamia ni kuhani wa madhabahu. Ndio maana kuhani wa madhabahu anatakiwa kuombewa sana ili asipindue neno la nani? La Mungu. Amina, amen. Msije mkaitii sauti inayotokea kwenye utabiri kuliko kumtii sauti ya Mungu kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ile sauti yenyewe inaongoza, yani lazima mchungaji hata itokee kwa lazima iongozwe na mchungaji. Ikienda ikija kinyume, hata ikitokea kwangu ikanena kinyume hatuitii. Amina, amen. Msitii bora, yani wakati mwingine aliyotokea mnamfuata ndugu yangu. Ila hapa tumepigwa hapa. Neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hii mbona imesema hivi na hivi na hivi. Amina, amen. Hapa tumeshavamiwa. Kwa hiyo bora ukauliza, lakini sio kila kitu ni kufuata. Fuata neno. Haleluya. Fuata neno. Hiyo ni sehemu ya utabiri, lazima tuheshimu kwa sababu ni sehemu ya kufundisha kanisa la Bwana, lakini mwenye sauti kuliko vyote hivyo ni mchungaji. Nabii yuko chini ya mchungaji. Haleluya. Kila kitu kiko chini ya kuhani wa madhabahu. Kwa hiyo kuhani akisema hili hapana ni hapana. Mwanza sana. Leo nikisema kwamba kuanzia leo hatutamsikiliza nabii wote anayetabiri hapa. Hata uneneje hatutakusikia. Si ndio? Si ndio? Mwanza sana. Lazima kwa hiyo mchungaji ndio mwenye mamlaka, anaweza kusema hili hamuna, hili hamuna, hili ndio, hili hapana. Kwa hiyo sisi hatuongozi na sauti tu ya utabiri, tunaongoza na neno la nani? La Mungu. Sauti kile kinyume na neno hatuisikii. Haleluya. Hatuisikii, tunasikia neno, tunatembea kwenye neno la Mungu. Sio kama umeelewa? Sio kwamba msitii sauti ya utabiri, lazima tuitii na tuisikilize, lakini ituongoze katika neno la Mungu. Amina, amen. Ituongoze katika upendo na furaha na amani, sio katika mafarakano. Bwana asifiwe sana. Sio katika kufarakanisha. Naona mchawi kanisani, fulani wewe ni mchawi, fulani wewe ni mchawi, toka kanisani. Kama watu wengine nasikia kuna makanisa mengine yetu ndugu yangu Roho Mtakatifu. Haleluya. Amina. Roho Mtakatifu ndugu yangu ni wa utaratibu. Hata kama mtu ni mchawi aweza akabebwa juu juu. Toka nje. Hey, eti ni Roho Mtakatifu ameshuka katika jina la Yesu. Naona wachawi, naona wachawi kanisani, makofi pa pa pa, toka nje, pa pa, toka nje. Wewe Roho Mtakatifu unapiga watu kanisani. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi Yesu alifukuza watu? Haleluya. Kama kuna mbaya kanisa anatuambia Yesu tuombe na kufunga. Anaondoka mwenyewe. Haleluya. Lakini sio kumzalisha mtu vuu pa kanisani ti. Toa. Sasa akiwashtaki. Akiwashtaki mahakamani mnamjibu nini? Haleluya. Bwana, mimi nimekuwa kanisani kusali, wameniita kwamba mimi ni mchawi, wakanitoa nje. Kanisa linafungiwa. Haleluya. Kanisa linafanyaje? Linafungiwa. Kwa kuna roho zingine zimeoza mavamizi tu inakuwa ni mapepo. Sasa roho mchungaji kama una roho wa Mungu, unaweza ukapoteza watu kama hivi. Kumbe huyu aliyetolewa nje ndo atakuwa ukweli anadumu kabisa pale. Kumbe wale ni mawakala wanapita.
Sikia, watu ambao wanaona wachawi kanisani wakwala ni mawakala. Haleluya. Wanapita. Naona mchawi, naona ni mchawi. Ule ambao unamuona kama ni mchawi ndiye anadumu. Haleluya. Lakini yale ambao yanaona yale yanaondokaga. Haleluya. Yanaondoka yote. Unashangaa sasa wewe kama wewe ulikuwa sio mchawi, mbona ukukaa? Huyu ambaye ni mchawi mbona amekaa? Anza sana.
Amen.
Amina, amen. Wewe uliondoka wewe ndio mchawi. Yaani wao wanatengenezwa kuja kuharibu kanisa. Wanamuua mtumishi wa baadaye, kumbe huyu ndiye anakuja kuwa mchungaji baadaye, ndio anasema huyu namuona mchawi. Naona wewe mbona unaona wachawi hauoni vitu vya kwako wewe mbona uvioni? Amina, amen.
Amina.
Uone sio kwamba kuona mchawi kanisani kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini ukionyeshwa mtu anashikwa ni nguvu za giza, cha kwako ni kuomba, kanisa ni kuomba. Kama yule anatumika kwa kujua na hajataka kukabidhi, ataondoka mwenyewe kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Kama anatumikishwa kwenye nguvu za giza, huenda ajui, huenda anamtumikisha ajui, Mungu ana uwezo wa kumbadilisha akawa mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio kumbeba mnatupa nje. Mtatupa washirika nyie, mtapoteza kanisa. Au ambao wanakuwa ni wachawi makanisani wanakuja kuwa wainjilisti wazuri. Haleluya. Wakitubu wanakuwa watu wazuri sana. Amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na hiyo inakuwa ni kama vurugu kanisani. Makofi yanatembea. Pwa pwa, acha uchawi, acha uchawi, acha uchawi. Pwa pwa pwa. Ah, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ah, Roho Mtakatifu sawa. Mungu anakuwa na dhazi barakini. Roho wa Mungu ni wa utaratibu, wana wa Mungu. Haleluya. Anapokuja anatoa maelekezo, wanangu, wanangu, hapa kanisani kuna mtu ambaye sio mzuri. Omba, funga. Haleluya. Wala hawezi kumtaja jina hata siku hii, siku moja. Hawezi. Anakuwa anataka kanisa muwajibike, na sio kwamba Mungu hana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kumtoa yule mtu, lakini anasubiri kanisa muwajibike kuomba, kwa sababu ashasema kwamba omba kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Tafute kwa bidii. Ana uwezo wa kumtoa kwa nguvu zake, lakini anasubiri kanisa muwajibike kuomba. Kama anataka kumalisha atambadilisha, lakini kama anataka kumuondoa atamuondoa mwenyewe katika kanisa baada ya kufunga na kufanyaje na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amen. Kwa hiyo sauti iko chini ya mchungaji, unabii uko chini ya mchungaji, kila kitu kiko chini ya mtumishi wa Mungu. Akisema hiki hapana ni hapana, akisema hiki ni ndio ni ndio. La sivyo mpaka hapo mchungaji, ukiona unabii unaanza kukuongoza mchungaji, wewe unaanza kuongoza na vitu vingine. Haleluya. Unakuwa una mamlaka. Watamsikiliza nabii kuliko wewe mchungaji. Bwana asifiwe sana. Na washirika wanakuta wanamwamini nabii au muamini mchungaji. Nabii kasema, nabii kasema, nabii kasema. Haleluya. Hanya wasikii sauti ya Mungu kwa madhabahu, nasema nabii kasema. Nabii kasema. Manabii washatokea wengi makanisani. Wanadanganya watu, wanapokea nguo zao. Bwana akasema unipe nguo hiyo ambayo umenunua Krismasi. Bwana akasema unipe viatu hivi ambavyo umenunua Jumapili. Bwana akasema unipe simu. Wewe, nani akupe simu hiyo? Sikupi. Haleluya. Siwezi kukupa hata ukisema Bwana akasema unipe suti, sikupi. Haleluya. Hiyo potea, sikupi suti yangu. Haleluya. Na viatu siwezi kukupa. Bwana asemi hivyo. Haleluya. Bwana akasema bora hata aje mtu mwenyewe asema nimeonyeshwa mtumishi wa Mungu, Bwana akaniambia utoe kitu fulani kwa mtu fulani. Amina, amen. Na atoke mbali, sio wa humu humu. Nikasema hao watu watakuwa wamepanga hao. Mwanzo asifiwe sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Nabii, kazi yako ni kukemea uovu. Kutabiri dhambi, uache watu dhambi. Amen. So kuombaomba nguo na kuombaomba si mavazi na nini, hiyo mwachie Mungu. Hata ukitembea uchi wapi na wapi Isaya na Yeremia walikaa wakaomba mavazi. Bwana asifiwe sana. Ni wapi? Hapo hapo. Amen, amen. Labda naweza kusema kwamba Elia yeye nani? Elisha ndo aliyeomba mkate. Ni Elia. Elia. Bwana asifiwe sana. Aliomba mkate kwa mwanamke, lakini ilikuwa mkusudi la Mungu hilo. Wewe unaomba nguo, una nguo za kuvaa. Elia alikuwa na chakula. Haleluya. Wewe una nguo za kuvaa bado unaomba nguo. Huo si roho ya nani hiyo? Kama roho ya tamaa ya pesa, tamaa ya mali. Bwana asifiwe sana. Una kitu cha yaani una vitu vya kutumia bado unaomba vingine. Hiyo inakuwa ni tamaa. Manabii hawako hivyo. Haleluya. Nabii kuombaomba vitu hamuna. Bwana asifiwe sana. Hamuna hicho kitu. Ni kukemea uovu. Wakina Isaya walikemea nini?
Uovu. Na Yeremia ndio maana walipigwa, walikuwa wanakamatwa wanapigwa mijeledi, lakini bado wanaendelea kutabiri, kutabiri, kutabiri. Hawakuacha hiyo kazi. Katika magumu waliendelea kufanya. Nabii wa leo anataka kuwa katika utukufu fulani, ni nabii. Huyu ni nabii, yani hataki kufanya hata kazi, yeye yani yupo tu, yeye ni nabii, nabii mkuu. Haleluya. Anajitengeneza na ofisi na ibada wasali kama hivi. Yani anakuja kufundisha madhabahuni, sifa yupo, tenza yupo, kila kitu hayupo. Ni nabii mkuu. Nabii mkuu ni Yesu wewe. Haleluya. Wote lazima tunyenyekee, tutii, tukubali kuongozwa. Nabii, sifa za nabii ni nyingi sana. Amina, amen. Nabii ni mnyenyekevu, nabii ni mtulivu, nabii anaficha, anatunza siri za watu. Nabii, yani nabii ndugu yangu, haleluya. Ili Mungu akuwekeze roho ya unabii ndani mwako lazima mtulivu. Ili Mungu awekeze roho ya uchungaji ndani mwako lazima uwe mtulivu. Amina, amen. Lakini ukiwa ambayo hautunzi siri za watu, Mungu awekezi kwako. Aweki chochote kile. Kwa sababu kuna mtu atakwambia siri zake, Bwana mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naomba uniombee mbele za Mungu. Wewe ni nabii. Bado umuombee unampelekea mwenzako. Fulani yani alivyoniambia leo. Yani hatari kabisa. Unaanza kumwambia Mungu aweke kingine ndani mwako. Amina, amen. Hawezi kukuamini. Kwa hiyo wana Mungu, tuko kwenye somo la utiifu, unyenyekevu na utii. Lazima tukubali kutii wanaofanyeje? Wanaotuongoza. Haleluya, haleluya. Tutii wanaofanyaje? Wanaotuongoza. Aina ya pili ya unyenyekevu, mwanamke kumtii mume wake. Amen. Na kumnyenyekea. Sikieni wanawake, nyie mlioolewa, msipowatii waume zenu mbingu hamtaenda. Haleluya. Kuna wengine wanatii viongozi makanisani, lakini wanaume wao nyumbani hawawatii. Mke wangu naomba niwekee maji ya kuoga bafuni. Oh, imeanza na lenyewe. Sijiwekee bwana. Mimi napika huku sijiwekee bwana. Ndio msoro wa kuja kulia wewe. Weka maji ya kuoga. Amesema kichwa cha familia. Haleluya. Sauti, unakuta mwanamke unakuwa na sauti kubwa kuliko mume wako. Uendi mbinguni wewe hata kama unaenda kanisani. Haleluya. Lazima umtii mume wako anayekuongoza. Tena umtii katika Bwana. Mume wako akikwambia mke wangu nipatie pombe kwa fulani. Ah, mume wangu hapo nipige uniue lakini sipati pombe. Haleluya. Mke wangu naomba unipatie bwana sigara pale center pale. Ah, mume wangu hapo nipige niue sipati sigara. Haleluya. Mke wangu naomba tuende kwa mganga wa kienyeji, ndugu yangu. Yaani ukata ukipiga siendi kwa mganga. Haleluya, haleluya. Lakini akisema mke wangu niwekee maji ya kuoga, unatii. Unasitisha kazi zako unaenda kutii. Haleluya. Mwenye kichwa amesema, anasema watii waume zenu kama Kristo anavyotii, yani kama kanisa anavyomtii nani? Kristo. Usipomtii mume wako mbingu hauwezi ukaenda. Haleluya. Ukimdharau mume wako mbinguni hauendi. Unatakiwa kumnyenyekea mume wako na kumtii mume wako kama unavyomtii nani? Kristo. Sasa wengi wanakuwa hawatii waume zao nyumbani. Unakuta mwanamume anafika hatua anajifulia hadi nguo. Mke wangu naomba jamani unifulie po nguo. Amesema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne haufui. Lazima atajifulia tu. Haleluya. Kama umtii mume wako mbinguni hauwezi ukaenda. Kitabu cha haleluya. Tusome kitabu cha Petro. Kitabu cha Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Sura ya 3 ule mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro 3 1 hadi 2, 3:1 hadi 2. Kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazamia mwenendo wenu safi na waofu. Amina, amen. Kadhalika ninyi wake watini waume zenu, ikiwa wako ambao waamini neno la Kristo wavutwe kupitia matendo yenu. Amina, amen. Kuja kwenye wokovu. Sasa jirani yako amekuja hajaokoka, anasikia kila siku kwako, hey, baba fulani, yani wewe bogo bogo bogo. Anasema lakini huyu mlokole huyu kweli huyu ameokoka. Amina, amen. Anayemfokea mume wake hivi ameokoka kweli huyu?
Mpaka unajikuta mtu anasema mimi siwezi kuokoka. Kama ni wokovu ni hivi, kama ni hivi, mimi siendi kanisani. Haleluya. Mimi siendi. Lakini unakuta ukiwa mnyenyekevu ukamtii mume wako, ukamheshimu, hata jirani akija pale akaona unyenyekevu unavyomheshimu mume wako, unavyomtii, unavyomsikiliza, anasema na mimi kwa kweli niokoke. Haleluya. Na mimi niokoke. Anavutwa kwa sababu unamtii mume wako, unamsikiliza mume wako akisema mke wangu niletee maji ya kunywa, unaleta. Mke wangu niwekee maji ya kuoga, unaweka. Yaani mume ana uwezo kukuambia chochote katika Bwana, unatakiwa kufanyaje? Kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke hauna amri kwa mume wako, yani takiwa ulijue wewe mwanamke hauna amri kwa mume wako. Amina. Wewe mwanamke unaweza ukaleta hoja kwenye familia, mwanamume akaipinga, hata kama ni ya kujenga, akiipinga, unatakiwa muombe mume wako sana. Amina. Una maono mazuri mume wangu, Sasa hapa ninaona tufanye biashara fulani. Mume akishasema hapana, hatufanyi hii biashara. Ukilazimisha biashara itakufa. Amen. Yaani nakwambia ukweli, kama kuna kitu unakifanya kinyume na mume wako, hakitaweza kuendelea kwenye maisha yako. Lazima umshirikishe mume wako. Amen, amen. Yaani hata kama ni mlevi, mwambie mume wangu, mimi naanza hii kazi. Kwanza hivi sana. Naanza hii kazi sasa hivi. Sasa unatakiwa umuombee ili akubali. Yaani yule mwanaume ana mamlaka kwako. Amina, amen. Umuombee hata kabla kama ana ule upinzani, umuombee kabla huku ili umuendee ili akukubalie. Akishakubali akasema mke wangu sawa fanya, ndugu yangu na Mungu atakubariki. Amina, amen. Lakini akisema hapana usifanye, akirudia ndugu yangu nakwambia hii biashara usifanye, ukilazimisha itakufa. Haleluya, haleluya. Unaona mamlaka ya mwanaume ambayo alionayo kwenye familia. Yaani ana mamlaka kuu, yuko juu kwenye familia. Na Mungu aweza akamhudumia mwanamke kama una mafarakano na mume wako. Naona kama una mafarakano katika Bwana. Amina, amen. Manake mwanaume akikukataza kuja kanisani, wewe unalazimika kuja wapi? Kanisani. Sasa mume wako hapa anageuka kuwa Yesu. Sisikie mwanamke ambao umeamini ambao mume wako hajaamini. Haleluya. Mume wako hajaamini. Mume wako ukiona anakupinga katika imani yako, unamwambia kuhusu habari ya imani yako anakupinga. Kufunga na kupinga, fanya hiki anakupinga. Mume wako akila anageuka kuwa Yesu Kristo. Amina, amen. Kwa kila kitu lazima umwambie nani? Yesu. Umwambie Yesu. Umwambie Yesu. Kwa sababu mume wako anafanyaje? Anakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ugeuke kumwambia nani? Kumwambia Yesu. Lakini asilimia kubwa mwanamume ni kichwa cha nini? Cha familia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaona unyenyekevu ulivyo? Unyenyekevu lazima mwanamke umtii mume wako na umheshimu na umunyenyekee. Sio unampelekea maji hivi. Ngaga. Unywe bwana. Wewe. Haleluya. Unaenda kabisa unamnyenyekea mume wangu. Chukua maji ya kunywa. Bwana asifiwe sana. Unapiga na magoti kabisa. Usimpe maji kama alimbwa fulani. Mnyenyekee mume wako hata kama ni levi, linakunywa pombe linalalako, unatakiwa kumnyenyekea. Huo ndio wokovu. Wakati mwingine mume wako anakuwa hajaokoka, akimuonesha matendo mema na yeye atavutwa kuokoka. Amina, amen.
Amina.
Lakini anakunywa pombe akija unasema kiuka mara kigenda kinama uko muyango kinyigizo mchumba. Wewe tanorokoka. Amen. Kala janwire nopasho omwogie omunabisa maguru omusika majuta anyamege. Haleluya. Yani omukola agbe safi. Kale mukawancha I say mke wangu umeniosha. I say ndugu yangu hata kusema baba katika jina la Yesu anasema hakika nina mke. Haleluya. Yaani matendo yako yanaweza kumvuta mume wako akafanyaje? Akaokoka. Lakini akija unamtupa tupa tu unamfanya vyovyote, ndugu yangu hawezi kusema kwamba mume wangu wewe umeokoka nini? Unakula chakula unamaliza kule sufuria. Anakuja asubuhi, anakuja usiku unapigana masufuria. Puku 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 puku. Jamani. Hamjanitunza chakula wanangu. Puku puku puku. Mke wangu, chakula kiko wapi? Na wale wanakuwa na njaa sana. Haleluya. Sasa unatakiwa mtunzie chakula, usimnyime chakula. Haleluya. Hata kama hajakitafuta, yani muoneshe yale matendo mema. Kupitia matendo mema atafanyaje? Ataokoka. Lakini unaweza ukamwambia mume wangu, Twende kanisani jamani. Wewe maneno hayatoshi. Wewe mfanyie matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mmoja alikuwa ameokoka. Alipokuwa ameokoka Bwana, alikuwa na vita na mume wake sana. Sasa wanakaa na vita kwa muda mrefu sana. Akaendelea hivyo hivyo na sali, lakini vita nyumbani haishi. Mume wake alikuwa anakunywa pombe mno, analala nje, anafanyaje, analala nje, analala huko, anafanya vituko sana huko nje. Sasa siku moja wakamfundisha habari ya kuweza kumsaidia mume wake ili apate kufanyaje, kuokoka. Haleluya. Alipokuwa anakuja nyumbani amelewa, anafanyaje? Anamwacha, analala mlangoni, anamtoa asubuhi, nini, hamjali. Lakini akafundishwa namna ya kumjali. Siku moja akaenda kulewa pombe, akanywa, akalewa, akafanya vyote huko. Mke wake akaenda akanunua nyama, akaileta, akamnunulia soda, kila kitu akaweka vizuri, supu. Asubuhi na mapema akamwandalia supu nzuri mezani akaweka. Amina. Akamtengenezea chakula kizuri mezani. Alafu akamwambia mume wangu, nimeshakutumishia maji ya kuoga, amka twende nikuoshe. Amina. Akampeleka, akamwosha, akampaka mafuta, akamaliza. Akasema mume wangu, njoo hapo ule chakula kizuri. Mpaka mwanamume akaanza kushtuka. Huu leo sio mtego huu. Haleluya. Kwa sababu mtu kama hajawahi kukufanyia hivyo unaweza ukashtuka. Haleluya. Mwanamume yule akala chakula akafurahi hizo siku, akasema hakika nina mke. Mwanamke akaendelea kufanya hivyo mara kwa mara. Kija amelewa, anamuosha, anafanyaje, anamsafisha, anamlaza vizuri. Hivyo hivyo hatimaye mwanaume aliokoka. Amen. Alisema kumbe vile vimaraya vya nje vinakula pesa yangu bure. Kumbe na mke mzuri hivi. Akaacha kwenda kwa maraya, akakaa kwa mke wake. Bwana asifiwe sana. Amina, amen. Yale makaba ni majanja huko yanaolala guest huko. Inajua kuwapokea wanaume wa watu. Wewe hujui kumpokea mume wako. Unaweza ukampoteza. Akija mwanaume ndani, waije. Wayukai. Angalio. Yaani kama vile ungamana weka vile yani. Lakini ukwenja kalugenda. Kimaraya, jamani baby. Awao. Wewe akija kwako unaweza kusema kwamba chai jana choni, yani kichanywa ili yani kwa kweli, kichai cheki ndugu yangu. Na jata olwala agenda tagaruka kwa sababu okwenja anabo mkolage. Haleluya. Karo gobo mngesi mbamwogia mbamfulira uwo mwawe tokamfulira kana suruali. Jua kukamata ufahamu wa mume wako, wewe umeokoka. Amina. Haleluya. Na huo ni wokovu. Bwana asifiwe sana. Na huo ni wokovu, lazima mnyenyekee mume wako na mtii mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 22. Efeso 5:22. Biblia inasema hivi: enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwongozi wa mwili, mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Haleluya. Katika kila jambo. Kama unamtii mchungaji au mtii mume wako, uko kinyume na neno la Mungu. Amen. Leo nendo uanze kumtii mume wako katika kila jambo ambalo na Mungu. Sio kwenda kwa waganga au kunywa pombe. Hivi hamuna. Katika Bwana, anachokuambia katika Bwana mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfanyie mema. Yaani usimtii kiongozi, usimtii mtumishi wa Mungu kuliko mume wako. Jinsi unavyoongea na mchungaji, ongea na hivyo hivyo na mume wako. Amina, amen. Tena zidisha hapo, kwa sababu mume wako ni mume wako yule. Amina, amen. Sauti nzuri ile. Habari ya uzima nzuri, salama huko, salama, mnaendeleaje, salama vizuri. Na huko nyumbani tumia hiyo hiyo lugha. Amina, amen. Sio namtumia lugha mume wako lugha mbaya mbaya. Nomurotokera. Ali abakazi abandi balina olutokolo omwoyo omu tibatulia. Amina, amen. Yani kile kitaraleta mboga. Yani kwa kweli abashaija bamwa. Wewe mwanamke wewe, badilika. Amina, amen. Badilika. Badilika. Usipomtii mume wako unakosana na Mungu wa mbinguni. Hata ukiomba Mungu akusikii, hata ulinzi wako unakuwa haupo.
Amina, amen.
Amina.
Umemkosea mume wako, muombe msamaha, na mwanamume umekosea mke wako, muombe msamaha. Mkilala bila kuombana msamaha, mtapambana mapepo usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aweza akawalinda. Eti kila mtu ameomba kivyake, baba kwa jina la Yesu, na mwanamke baba kwa jina la Yesu. Mmeenda kulala chumbani, kila mtu amenuna. Mapepo usiku ndo yanakuja pale kuwavamia. Amina. Kwa sababu hamjatengeneza na Bwana, Mungu aweza akawalinda. Mnakuwa hamna mapatano katikati yenu. Bwana asifiwe sana. Amina, amen. Kwa hiyo wana wa Mungu lazima tuwatii waume zetu na tuwanyenyekee waume zetu. Tujifunze watumishi. Yaani haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanasema kwamba vitu vya tu vya makabila gani vya Basukuma, wewe tari vya Basukuma. Ukishaokoka kuna vya Msukuma, kuna vya Mwaya, wote ni simba kabila la Yuda. Amina, amen. Lazima ujifunze kunyenyekea na kumtii mume wako. Mume wangu karibu maji ya kuoga baba. Amina. Mume wangu jamani maji ya kunywa, unapiga magoti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamnyenyekea. Sio unafanya vyovyote. Usifanye vyovyote kwa familia yako, umheshimu mume wako. Haleluya. Waheshimu waume zenu. Usipomheshimu waume zenu, mbinguni hamwezi mkaenda, na kanisani unapokuwa unaomba ni kazi bure. Lazima umheshimu mume wako. Umtii katika Bwana, umheshimu katika Bwana. Umtii katika Bwana. Tengeneza. Fulie nguo. Mfulie nguo. Ngoja niwaambie, mwanamke ndiye anaweza kumfanya mwanaume apendeze. Ukiona mwanaume anavaa vizuri, jua nyuma yake kuna mwanamke anafanya vile. Haleluya. Kuna wanawake wengine leo wanakataa kwenda wanaume wao kwenye center kwa sababu wanaume zao hawana nguo. Ana nguo hii moja, suruali. Anere kugenda mwaro, nere kujwara kugenda mwika. Bwana asifiwe sana. Sasa akimwambia mke wangu twende sentani, anasema unaja baadaye bwana, ni kama zentangulia. Kumbe naona akajwa ite na wena ebitenge bya kesi birungi, lakini omushaija esuruali lyagize bimalatura. Mbwena yebazala mbona nino gweso mkianda naja kumbona hata. Haleluya. Atanionaje? Atakayeniona ni mume huyu. Ni mume wako, ili apendeze unatakiwa umfulie. Wakati mwingine tuamo pesa kama wewe, nenda ununue kasuruali kazuri hata kamtumba. Haleluya. Kapasi vizuri, mvarishe hata kasati kamtumba, vae vizuri, utembee naye. Bwana sana. Ndio mume wako huyo. Bwana sana. Usipomvalisha mume wako, sasa nani atamvalisha? Na wanaume wengi hawajui kuvaa, ngoja niwaambie, hawajui kuvaa. Haleluya. Wanavaa, yani mwanaume akishaoaga, yani anaweza kutembea hata miguu peku tu. Hapa hapa hapa. Sasa alishapata wa kwake. Amina. Lakini wewe ndo unaweza kumfanyia kila kitu akapendeza. Amina, amen. Ana busuruali viwili vitatu, piga pasi ukae umependeza. Akitaka kubadilisha na badilisha, hata kama ni mrevi wakati mwingine mpige surprise apendeze bwana. Haleluya. Akae vizuri. Hiyo ni heshima na unaenda mbinguni ndugu yangu. Sema naenda mbinguni. Ukimfanyia mazuri mume wako na Mungu anafurahi hata kama hajaokoka. Amina, amen. Utamnaga iduroto to mbona ukora mnaga iduro na wala muwe mamu, yani wewe ndio unatakiwa mshike mume wako vizuri, huo ndio mume wako. Ni wa mchago hiyo alikunywa marwa. Haleluya. Kwa hiyo ni wewe wawe. Haleluya. Kama yarako kile ni wewe wawe, yani wewe unatakiwa mshike kama unavyompendeza Kristo ndani ya kanisa, vivyo hivyo hata mume wako mtii na umheshimu, mfanyie mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Fanyie mazuri. Tamfanya mume wako apendeze, aine kiebo kimo kisinge gaigege kiere. Haleluya. Kiere kabisa. Atoto ya kiebo kitawereweka. Amina, amen. Na gyo maro na tamira weni ni ara yemanya, lakini yemwe ekire kindi musingiro tudara twaone ne tusingege twere kara shangebi. Yani wanaume waga wanadanganywa tu vitu vidogo. Shida wanawake wameshazoeaga ndoa. Amina, amina, amina. Amina, amen. Hapana, usizoee. Fanyie mazuri. Katika mazuri tabia zake hizo nazo mbaya zitakuja kubadilika. Wewe ukashangaa siku moja naacha hata hela ya chumvi, wakati alikuwa hajawahi kuacha hela ya chumvi. Amina. Kumbe ameangalia matendo yako, ameanza kumridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utii na unyenyekevu, kunyenyekea na kutii. Mwanamke lazima umtii na umnyenyekee mume wako.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Anasema hivi: ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Haleluya. Kwa tunaona kwamba vitabu kadha wa kadha vinaelezea wanawake kuwatii waume zao na kuwaheshimu waume zao. Amina, amen. Kuwanyenyekea waume zao. Lakini anasema mwanaume umpende mke wako na usiwe na uchungu nao. Manake usiwe na uchungu na mke wako, usisikie kuumia kwa ajili yake. Sasa ili mwanaume wako asiumie kwa ajili yako, lazima umtii na umnyenyekee mume wako. Mwanamke ambaye sio mtiifu bila umemwelezea, mwanamke ambaye ni yani mwanamke ambaye ni mgomvi kwenye familia. Amina, amen. Mungu aga apendi mwanamke mgomvi kwenye familia. Anakaa na kelele. Le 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 le. Mwanamke mlokole ni mtulivu. Maana wewe mwanamke unaweza karibu ndoa yako au kaijenga ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kitabu cha Tito 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini wewe nena mambo yampasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastaivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo, katika zaburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishe vijana, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, watii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Hapa Biblia inatoa mwongozo wa wanawake wazee kwamba wanawake wazee mnatakiwa muwe watu ambao ni mtu mna mwenendo mizuri ya utakatifu, msio wasingiziaji, msiotumia mvinyo nyingi. Hii mvinyo iliyoandikwa kwenye Biblia jamani, lazima tuelewe, sio pombe. Haleluya. Hii mvinyo ni aina ya kinywaji ambayo haina uchachu ndani mwake, manake haina ukali. Yani yenyewe mvinyo hii ukichukua Biblia ya Kiingereza inaelezea kuna aina ya mvinyo nyingi sana. Amina. Kwa mvinyo ambao Timotheo aliambia autumie ni Timotheo. Haleluya. Sio Timotheo aliambiwa utumie mvinyo. Amina. Sio mvinyo wa pombe kama hii vipombe vinavyolewesha watu. Haleluya, haleluya. Sasa mvinyo ambayo inaongelea hapo kwamba wanawake watumie mvinyo kidogo, wasitumie mvinyo sana. Kwa nyingine wawe na kiasi. Huu ni mvinyo ambao hauleweshi. Yaani maana ni kama soda. Haleluya. Ni kama soda. Soda ni aina ya mvinyo lakini ambayo haileweshi. Amina, amen. Lakini ukinywa soda 10 unafanana kama umelewa. Kama ushawahi kunywa soda nyingi. Haleluya. Yule ujaribu kama hujawahi kunywa soda nyingi. Ukinywa soda kama 10 unalewa. Haleluya. Ndio maana ulevi ni mpana. Ukila sana chakula unafanyaje? Unalewa. Unakushangaa kitanda. Oh. Watamira iwe. Amina. Wabura kwebalira kiasi. Mwanza sana. Kwa kila kitu lazima utumie kwa kiasi. Lakini pombe inaolewesha kabisa usitumie. Utumie kama ni soda utumie kwa kiasi. Kuna soda zingine ukinywa nyingi kabisa unafanya kama vile umelewa. Amina, amen. Kwa lazima utumie mvinyo kidogo, yani uwe msaivu. Wagendo, yani mwanamke mzee umeokoka, umeenda kwa jirani yako amekupa soda kama 5 hapa mbele yako. Tumia hata 2. Amina, amen. Sema hata kama unataka kuendelea, lakini kutunza heshima yako usinywe zote. Haleluya. Ukinywa zote watakwambia go mkazi na wewe mururu. Kwa hiyo unaona bagambire injili ya Mukama tebaje ugiuliriza. Haleluya. Kwa sababu wadhoro mururu mkunywe soda. Kwanza sana. Umekuwa na uroho. Wamekuletea chakula chakuliwa watu watatu.
Wewe chote umepiga. Haleluya. Ukaongezea soda tatu ukapiga. Ukisema Yesu anawapenda wanawake wenzangu. Ay. Wasema wewe ni mrafi, wewe acha urafi. Haleluya. Kwa kutumia kidogo ili utengeneze heshima yako wewe na Mungu wako. Yaani usile vitu kama vile ulikuwa hauna kwako. Haleluya. Haleluya. Usile vitu, yani ndugu yangu, kuhubiri injili inahitaji neema ya Mungu. Ukila vyote ndugu yangu hautaweza kuwahubiri wale watu. Lazima Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Wengine wanatega, mimi nishakutana na washirika wengine huko. Amina, sehemu fulani. Amina, amen. Wanasema yani yule mchungaji anakula. Haleluya. Mchungaji fulani akijaga yeye waga hali sana. Lakini huyu yani anatoka hapa anakula, akirudi hapa anakula. Anaenda kumbe wenyewe kwa wanakuwa na kutegeshea. Haleluya. Pengine eti wakajaribia kumpigia ubaba mwingi sana. Wakama watu watatu wakamletea pale, jamaa kafyeka wote. Wakasema ye. Huyu mchungaji ni hatari. Kwanza asifiwe sana. Kumbe wakati mwingine unaweza ukaleta vyakula vingi mchungaji, kumbe ni mtego. Amina. Wewe umeenda kuhubiri injili mwanamke, umetoa vitu vingi, kumbe ni mtego. Roho wa Mungu akuongoze. Kuwa na Roho Mtakatifu utatambua na utajua. Amina, amen. Atakuongoza. Kwa hiyo apemelezea wanawake kwamba wanawake wazee wawafundishe wanawake wengine kuwatii waume zao. Amina, amen. Na kuwaheshimu waume zao. Kwa mwanamke ambaye wewe umeokoka huko mzee mzee, jitahidi kuishi maisha matakatifu ili wafundishe wanawake wengine utakatifu. Wakiona matendo yako na wao utapata kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi kwa sasa naomba tuishie hapo. Naomba tusimame juu. Tumshukuru Mungu kwa hivyo vipengele viwili vya utii na unyenyekevu. Mwambie Bwana asante kwa kutufundisha, lakini pia zaidi Mungu azidi kutufundisha. Tunavyoendelea kujifunza hili somo, Roho Mtakatifu atupe neema kuelewa katika jina la Yesu. Kile ambacho umekisikia, Mungu akupe neema kukitendea kazi kwa jina la Yesu Nazareti. Mwambie Bwana asante. Baba nakushukuru, asante Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu Bwana, hakuna aliye kama wewe. Nakushukuru Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa kutufundisha maneno yako haya. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeona kwamba Mungu na ushindi, tunatakiwa kuwatii viongozi walioko juu yetu wanaotuongoza katika Bwana, lakini pia tumeona kwamba mwanamke anatakiwa kumtii mume wake katika Bwana. Mfalme wa amani, tunaomba neema ya kuwa na utiifu na unyenyekevu kwa jina la Yesu. Tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tu watendaji wa neno lako Mfalme. Kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana Mungu, ninaomba roho nyenyekevu na roho ya kutii neno lako Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu Bwana, hakuna aliye kama wewe. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa Mungu naweza, heshima na nguvu na utukufu ni wako. Neema ya Bwana ikazidi kutufundisha katika jina la Yesu mwana Mungu mfalme wa amani. Asante Yesu, nakushukuru katika jina la Yesu Mnazareti, amen. Pigia Yesu makofi yako, amen. Mungu akubariki. Basi nikaribishe kiongozi wa ibada, karibu kwa ajili ya kuendelea na vipengele vingine.